Zako anazigeuza ndo mada, unampa nafasi kwenye maisha yako, ukicheka naye kumbe anakuonga.
Suzi. Nini sasa?
Mimi siwezi kuondoka bila kunywa chai.
Eh bwana, twende, mwenzio anakusubiri, sio vizuri.
Eh, ndio nisile.
Aya, sawa.
Huyo ndo rafiki mnafiki, best friend. Unamuombea mema, anakuombea mabaya. Huyo ndo rafiki mnafiki, best friend. Unapanda maua, yeye anapanda miba. Best friend.
Nakuja be. Simu yangu inaita. Nakuja.
Unamwita ndugu, kumbe ni jini, anakutabasamia.
Hey, hello mama.
Akichora fitina.
Sijambo mama. Shikamoo.
Unampa chakula, anakupakulia sumu, anakupigia makofi.
Oh, asante mama yangu, nimefurahi kusikia kutoka kwako.
Heri adui wa wazi kuliko yeye.
Amen, amen.
Huvaa ngozi ya kondoo.
Amen mama yangu, asante.
Yangu mitaani kuliko
Sawa mama, mimi na Mungu atafanya. Na kwako pia mama, asante. Haya.
Chakula anakupakulia sumu, anakupigia makofi, kumbe anakucheka. Heri adui wa wazi kuliko yeye. Mnafiki huvaa ngozi ya kondoo.
Jamani, mpaka sasa hujamaliza tu.
Mm. Unajua?
Bwana, hebu fanya twende, mwenzio anakusubiri, sio vizuri.
Haya.
Twende.
Anakuombea mabaya. Huyo ndo rafiki mnafiki, best friend. Unapanda maua, yeye anapanda miba. Best friend.
Salama kabisa. Kwema.
Wema.
Naona pati ilienda sawa.
Tunashukuru umeenda salama kabisa. Japo kisanea tukiona hatunkuwa sinelio mive kwa baraka.
Eh, shemeji, si unajua mambo mchele.
Kabisa.
Ah, go. Twende.
Unampa siri zako anazigeuza ndo mada, unampa nafasi kwenye maisha yako, ukicheka naye kumbe anakuonga. Ana sura ya malaika, moyo wa simba. Ukimpa siri zako anazipaza, ukimpa msaada anakugeuza adui. Huyo ndo rafiki mnafiki, best friend. Unamuombea mema, anakuombea mabaya. Huyo ndo rafiki mnafiki, best friend. Unapanda maua, yeye anapanda miba. Best friend. Unamwita ndugu, kumbe ni jini, anakutabasamia akichora fitina. Unampa chakula, anakupakulia sumu, anakupigia makofi, kumbe anakucheka. Heri.
Yeah. Mnafiki huvaa ngozi ya kondoo. Heri nitembee peke yangu mitaani kuliko
Jamani. Hii chupi ya nani tena? Na imefuata nini? Tim. Tim.
Kanga? Kim, kanga. Hey, makubwa. Haya, hii kanga ni ya nani?
Mke wangu relax. Itakuwa tu wateja wamesahau kwenye gari.
Wateja? Na mbona nguo hujabadilisha? Ulala wapi jana?
Ah, mke wangu. Wewe si unajua kama huwa mimi nakesha. Jana sikurudi nyumbani, hivyo nilikesha na hizi nguo.
Yaani wewe unakesha ukizunguka na umalaya alafu unasingizia kazi. Alafu unaacha kanga kwenye gari kama Kim. Unataka kunipanda kichwani Kim? Malaya mkubwa wewe.
Mke wangu. Huyu mwanamke kwani kila siku ananifikiria mimi mambo mabaya? Mke wangu. Mke wangu, hebu nisubiri basi. Wewe.
Sasa hii chupi itakuwa ya nani? Na imefuata nini kwenye suruali ya mume wangu? Au ina maana Tim amenisaliti kwenye usiku wa birthday yangu?
Asante.
Hongera sana shoga yangu, lakini nakuomba mtunze mmeo na mpende mmeo, maana katika ile halaiki yote hakuna ambaye hatamani kuwa na mmeo.
Kwa hiyo yule mdada ni mwanamke wa Tim. Alikuwa ananisifia
Ile kanga itakuwa ni ya wateja tu. Na ndio maana hata sikuiona kabla.
Yaani unaona mimi mjinga sana eh? Jana umenipiga. Ukaona kabisa haijatosha, ukaona bora ukawaleka wanawake zako, si ndio?
Ah, mke wangu, mimi sijakupiga kwa makusudi. Ilikuwa ni bahati mbaya tu. Na nisamehe sana. Hata hivyo si unajua ninavyokupenda.
Labda nikukumbushe tu kitu utakuwa umejisahau. Kim, mimi ni mwanamke mzuri sana, nahitaji huduma na matunzo, na kama ukishindwa hilo, wanaume wenzako watakusaidia.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia, mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji huduma na matunzo. Na kama nikigundua na mwanamke mwingine, Kim, hiyo siku mimi na wewe ndio itakuwa mwisho wa mahusiano yetu. Siwezi kuvumilia yote.
Hatimaye nimekuwa mlezi. Nisipokuwa makini, haya ndio yatakuwa maisha yangu ya kila siku. Natakiwa nijikwamua kwenye hili.